Niko na Mwalimu Kashasha ambaye ni maarufu sana kwa uchambuzi wa soka barani Afrika na Tanzania kwa ujumla. Karibu sana mwalimu.
Asante sana sana.
Niambie, umeona mechi za jana tangu kuanzia mashindano yalivyoanza mpaka sasa, unavyoona timu umeziona vipi uchezaji wake na hali ya soka unaweza ukasema unaionaje kuanzia Misri mechi ya kwanza, Uganda, Kongo na mpaka leo hii?
Naam. Ya, asante sana. Niseme tu kwa ujumla kwamba soka la bara Afrika linapanda. Kuna viashiria mbalimbali. Moja ni kwamba kuna nchi ambazo hazikuwa na majina kabisa, kwa sababu kwa muda mrefu kwenye AFCON na mashindano mengine ya bara Afrika yanasimamiwa na CAF, kumekuwa na zoni mbili ambazo zimekuwa ni giants kwenye soka la Afrika, Afrika Kaskazini na Afrika Magharibi. Lakini leo tunapozungumza unaweza ukaona nchi kama Madagascar zimekuja, nchi kama Burundi, Tanzania, Kenya ambazo zilikuwa zimezoeleka.
Burundi
Lakini ukiondoa hiyo ujio wa hizo timu kwenye mashindano, bado hata performance inaonyesha kwamba kuna rationale, kuna balance. Matokeo kwa mfano ya Burundi ilinishangaza na Nigeria, the Giants, eh?
na Nigeria. Naam.
Ukiangalia matokeo ya Madagascar, very impressive. Kwa maana hiyo kuna movement ama kuna revolution kwenye soka la bara la Afrika, na hii yote inakuja kwa sababu mentality ya muda mrefu iliyokuwepo kwenye mpira na kwenye vichwa vya Waafrika wengi kwamba football it was all about entertainment. Now it's no longer football only entertainment. Football is a big business. Football is life to many people. Wanaocheza mpira na wale wanaosimamia ule mpira is life. Kwa hiyo naweza kusema kwamba football is becoming a very big industry ambapo people can make money out of it, can make life out of football. Na hii ina push sasa.